Vijana wote kujeni hapa. So after doing my intensive research, these are the findings. Working from 9 to 5 ni scam.
Amka ndio ufanye kazi. Failure.
9 to 5 ni scam. Na in fact si 9 to 5. 9 to 5 ni hiyo jina tu. But hii kitu ni 6 to 6 in reality. Sababu 9 ndo ufike 9, umeamka saa ngapi, umeprepare saa ngapi, na ukitoka huko 5 ume nini saa ngapi, umefika home saa ngapi. So hii ni kama tu working from 6 to 6 ni scam, na boss wako anajua hivyo, unaona. So part nataka uiangalie ni hii.
Ilifanya nikasikia uchungu, nikapiga nduru, nikateremsha machozi ya uchungu. Nikashangaa ni jirani yangu wa karibu ambaye hata ashakula kwa mkono yangu, alikuanga fundi wangu wa matifali.
Working from 9 to 5 in most cases zinakuwaga na constant salary. Let's say wewe ni 30K per month hivyo, unaona. So utafanya hapo kazi hata kama ni 10 years, salary yako ni 30K per month. Ukishindikana na hiyo salary, maybe uone ume outgrow, utatoka, mwingine aletwe, salary yake ni ile ile. So hii ni business, si ndio? Hii ni business. Business, the more business inaenda, the more ina grow ama the more ina fall. But tuangalie na the brighter side, ina grow. So business ikigrow, salary yako pia inafaa kugrow, kwa sababu mtu mwenye anafanya hii business grow ni nani? Ni wewe mwenye uko hapo. So hii kuwekewa kwanza hii specific salary sha, acha tutoke hapo, tutoke, acha nikupe tu example ingine tu kama ya duka ya muhindi. Na kufanya kazi kwa duka ya muhindi, salary yako ikiwa amount fulani, Then your business grow, salary yako inapanda. Kama ilikuwa 30 inafika 50, depending on the business venye inaenda. Business sasa ikisonga, salary yako inafika hata 100, unaona. But sasa kwa hizo majob zenyu hizo, sijui ni macorporate ama ni manini, kitu kama hiyo haiwezi fanyika, unaona. Kwa nini haiwezi fanyika? Kitu kama hiyo inaweza fanyika kwa a private institution. Okay, kwa nini haiwezi fanyika? Acha niwaulize, kwa nini haiwezi fanyika? Mbona hii industry ya nimetumia teaching sana, acha nisitumie example ingine, unaona. Mbona salary mtu anaweza prefer instead ya kuongezea salary, acha aandike mtu mwingine na aendelee kumlipa that salary, You cannot. Mi nawaangalia tu, mi nawaangalia tu.